Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. E bana, leo hii bana, baada ya siku nyingi nyingi kupita bana, kipindi cha Chemchem kutokupatikana, lakini leo hii hapa tumekirejesha kwa mara nyingine tena, na ninaye mwamba hapa ambaye unaitwa nani?
Prince Dau Mix.
Nani?
Prince Dau Mix.
Prince
Dau Mix leader boy right here.
Okay. E bana, Prince Dau Mix ni jina ambalo wewe mwenyewe umejipa au kuna watu ambao wamekupa?
Yeah, nilipozaliwa wazazi kwanza walinipa jina la Prince Daudi. Prince Daudi.
Prince Daudi. Okay.
Lakini kipindi nilivyokuwa changamoto hivi za mziki nini kwenye dancer nini, nikaingia kwenye mpango wa mambo ya vitu ya DJ. Mambo ya DJ ikawa natumia nikawa nafanya mimi nikawa natumia Dau, nikashika ile Dau kisha nikaongezea ko mix.
Kwa hiyo unafanya fanya hivi. Okay.
Ikawa Dau Mix, Dau Mix, nyuma nikafanya narudisha ile jina langu ikawa Prince Dau Mix.
Okay, bana, kabla tuja kwenda mbali, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho huwa kinatoa fursa kwa wasanii ambao wanatafuta nafasi, kwa sababu kupata nafasi sio kitu rahisi. Kwa hiyo sisi kama Platform Show tuliamua kuweza kutoa nafasi kwa ajili yenu, lakini kabla tujaenda mbali, tunataka tuone uwezo wako wa kuimba uko vipi. Kwa hiyo tupe akapela kidogo tusikie kwamba unaweza au unazingua.
Yeah, kawaida. Yeah. Pandisha pandisha wazim mudi full dandia dandia madem turi muri mood masisela washeni na ud oh yeah turi muri mood masisela washeni na ud kwetu Jamaica yani tupo cool hakuna uzembe tumejaza soul oh baby girl saka tunachotaka kutapata yani mambo swadakta njo tutingize chaka bumba ka moyo unakimbiaga leader boy right here.
Okay. Hii ni nyimbo yako.
Yeah, it's my song.
Inaitwaje hii?
Inaitwa Tokota.
Tokota. Ipo YouTube hii nyimbo.
Tokota ya. Yupo kabisa yupo.
Kwa mtu ambaye akitaka kuisikiliza kwa wao, ni video au audio?
Ni video, ni video.
Ni video.
Ni video.
Okay, imetengenezwa wewe kwa sababu umeniambia kwamba unagonga gonga mambo ya laptop, computer, vitu kama hizo, ulitengeneza mwenyewe?
Yeah, imetengeneza mdogo wangu ambaye anaitwa KDBT ambayo ni studio ya nyumbani. Lakini na mimi kuna vitu vichache niligusa lakini sio sana, sio sana. Lakini aliyetumika sana ni mdogo wangu. Yeah.
Okay, bana, twende sasa tuone uwezo wako wa kuimba nyimbo ambayo si tuseme labda sio yako au ni nyimbo ambayo unaweza kuwa umeitunga sasa hivi hapa kama freestyle. Tuone uwezo wako kwa sababu hiyo umeimba ni nyimbo ambayo tayari ulifanyia mazoezi na vitu vingine kadha wa kadha.
Yeah. Kaporomoka nahisi woga, baby follow me, follow me, sitojidoga, hebu katika kidogo apige mayowe na ulivyo beauty kwenye love when ni noma, you are the one my love, you are in my heart.
Sawa sawa bana, sio mbaya sana kwa wale ambao mmeona jamaa anaimba imba kama alivyotikisa kidogo hapa. Kwa hiyo wewe kama wewe nadhani una support vijana wengi, kwa hiyo na huyu mioke miongoni mwa watu ambao unawasupport. Niambie sasa, ulianza muziki lini na kitu gani ambacho kilikufanya unaingia kwenye muziki?
Yeah, mziki mimi nimeuanza mwaka 2018 na 18 hivi na miaka 3, ila siwezi kusema ndo nimeanza music mwaka 2018.
2018. Sasa hivi una miaka 3.
Maana awali nimekuwa dancer, nilikuwa dancer, lakini mdogo wangu yeye alikuwa ndo anajifunza funza production, kutengeneza audio. Mimi nilikuwa natembelea ku studio mara nyingi, lakini mimi nilikuwa nikikaa studio nilikuwa na move kuangalia vitu tofauti tu hivyo, lakini mambo ya kuimba nilikuwa sijiweki humo ndani. Lakini kuna muda nikakaa nikasema mbona kuimba naweza, maana nilikuwa napiga miziki ya watu nikirudilia emo naona niko fresh.
Nyimbo za kina nani ambazo ulikuwa unarudia?
Mara nyingi mimi nilikuwa napenda muziki wa rap.
Wa rap.
Wa rap nilikuwa napenda sana nani hii T-Max.
Tima.
T-Max ni miongoni mwa marapa naoamini hapa Burundi.
Yupo sasa hivi, yupo nani Ulaya huko.
Hivi anakula kuku kule, ndio hivyo.
Anakula kuku, unamfahamu, unawasiliana naye?
Kula kuku. Nawasiliana naye kwa sababu ni marafiki sana na mzee wangu.
Babako mzazi ni marafiki.
Mzee wangu kabisa, Teacher Mo. Mzee wangu ya ni marafiki sana na wana issue tofauti sana. Sasa mwaka 2008 ndio ilikuwa tu ya kwanza mimi naingia studio. Naweka vocal yani, naweka vocal.
Ilikuwaje?
Bwana, siku hiyo nimeanza kwanza wakanipatia kama ushauri mdogo.
Bwana usisikie uoga, muziki unaweza.
Mm.
Unaweza kabisa, wewe jiamini, jiamini, imba jinsi unaimbaga vile vile unavyorudia muziki ya watu vile vile.
Mm.
Imba sasa, jiamini.
Mhm.
Ni muziki niliojitungia mimi mwenyewe.
Mm.
Nikasema mimi nataka nitengeneze muziki.
Mm.
Nikatengeneza hapa, nikarekodi bila tatizo.
Mhm.
Lakini nilikuwa niko kwenye R&B.
Mm.
Mimi nikasikia muziki wangu wa R&B yani uko design mbaya.
Hauko sawa.
Nikasema haina. Yani hapa muziki tena wapi? Acha niachane nao, naona sio fine yangu. Yani acha niendelee zangu na kucheza.
Mm.
Lakini kaona mbona rap naweza? Sema wacha niingie kwenye rap. Nikapiga ngoma ya kwanza ya rap ilikuwa inaitwa Staki Upuzi.
Mm.
Hiyo ngoma nilivyoipiga kila mtu akasema ilikuwa ni beat la trap. Nilivyoipiga kila mtu akasema dogo unaweza rap. Piga rap. Nikaendeleza rap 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 rap. Hapa juzi kati hii Tokota nilivyoitoa, unaona kama ni mfumo mwingine nimekuja nao.
Mm.
Nikuja na mfumo wa raga. Raga kupiga hivi raga, mtu akasema naam dogo, tuliza kwanza mood, achana kwanza na rap kidogo. Sio kusema rap nimeisaliti nimeacha, pana. Nimeiweka kwanza down kidogo.
Mm.
Nikaona mziki wa raga kwanza ni mziki wenyewe unapana burudani, ni mziki wenyewe kila mtu akisikia lazima acheze, ni mziki unachezeka.
Mm.
Nikasema da, hapa hapa tabamba hapa hapa, na ingine ngoma soon nitaiweka hadharani ya raga.
Okay. Na sasa hivi una ngoma ngapi na unatarajia kuachia ngoma mwaka huu au?
Kwa kuachia sioni kama ni mwaka huu, lakini sio kwa hii miezi, kwa sababu tunaona
Sasa hivi una ngoma ngapi kutoka uanze mpaka leo?
toka nianze kwenye audio ni nyingi sana.
Mm. Nyingi.
Siwezi nikasema, siwezi nikazisema kwa sababu zingali kwenye project.
Ngapi angalia zipo ngapi ambazo ushaachia ndio niko nazungumza.
Zenye nishaachia naweza nikasema ni ngoma 15.
15.
15, yeah.
Alafu video
Video zipo 5.
tano, mbona ulikuwa bado haujazipeleka kwenye vyombo vya habari wa kufahamu? Tatizo umekwama wapi?
Yeah, tatizo lilikuwa ni unaona nikikaa kwenye studio, kwa sababu nilikuwa busy sana na ile production kwa kutengeneza mziki sana.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nikitengeneza mziki, unajua producer akitengeneza mziki wake mwenyewe anaga muda wa kusambaza, maana anatengeneza tu kitu kama kupima kazi yake, kazi yangu na nia yangu inafika wapi.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona, mziki nilikuwa naufanya na nilikuwa nasikia kwenye radio ngoma zangu zinapigwa, sio mimi nimezipeleka.
Mm.
Unakuta tu ni mtu ameisupport yeye, bwana mdogo wangu naweza hii ngoma mimi lazima nifikishe.
Mm.
Nasikia ngoma inapigwa fresh, sema kawaida. Lakini hivi sasa nimeamua bro, yani hivi ni bamba tu bamba.
Mm. Okay.
Kila ngoma ikija sitaki kutoa audio tu, pana, natoa audio na video, naachia ni vyote kwa pamoja.
Mm. Okay. Na kitu gani ambacho sasa hivi tuseme umekifanya mabadiliko ambayo yamefanyika tofauti na yale ambayo ulikuwa unasema kwamba nyimbo ulikuwa unakaa nazo hivyo, sasa hivi kitu gani ambacho umekibadilisha?
Nimefanya yani mabadiliko yenyewe yako hapa ni makubwa sana, ni tofauti na mwanzo.
Mm.
Kwa sasa mwanzo nilikuwa nafanya music na posti kwenye account yangu, sina muda wa kwenda kufuatiliana, nafika kwenye views ngapi, nafika yani na posti tu watu waone, wasipoona ndio bana nitakuwa nimefanya.
Mm.
Sipeleki kwenye radio. Lakini nilivyoanza na hii Tokota, hii Tokota nimeipeleka kwenye radio, kwanza wameisupport kabla hata wajaipiga kwenye radio, wameisupport wakasema hii ngoma ni yenyewe, unajua
Mm. Mm. Mm.
uko na ngoma nyingine unaweza ukapresent. Niko na ngoma nyingine tena inaitwa Hard For Me, hiyo nimeimba rap, ni video na yenyewe ka present pale, wakasema dogo, kumbe unajua ngoma, unajua sasa una management.
Mm.
Nikamwambia no, sina management, ni mimi mwenyewe, yani nguvu zangu mimi mwenyewe.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi kuna mtu ambaye unaweza kuwa unahitaji akusaidie.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Akusaidie kitu gani?
Aswa aswa kwenye video, naona kwenye video kuna changamoto nyingi.
Mm.
Hauwezi ukaangalia kuna watu umeitisha kwenye video, hauwezi ukawa na uangalifu nao, hauwezi ukawa na uangalifu wa zile kamera, hauwezi ukawa na uangalifu wa vile ile location yote.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo vinahitajika sana sana ni pesa kwenye music. Music ni pesa, unaona.
Mm. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye atawekeza pesa afu yeye pesa hiyo atakuwa anaiweka kwako, itakuwa inarudi au itakuwaje?
Muziki wa Burundi penye umefikia kwa sasa, pesa zinakuja kabisa na zipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chenye mimi nilikuwa na kwenye kwa kusema management inakuwa ni nguvu ya management na nguvu ya wewe msanii, kwa sababu ukipata management nguvu inazidiaga, inazidi, yani ni kama unafanya double.
Ni kama unafanya double, unashikaga ile pale penye umekuwa kwa gisi ulikuwa unajisaidia, unajua bwana nimepata na support. Kwa hiyo acha niweke nguvu zangu na za yule amenipa support nifike hapa na hapa. Lazima ufike.
Okay, bana, kwa kumalizia tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Unapatikana kwa jina gani?
Ya, kwenye mitandao ya kijamii ni Prince Dau Mix 257 ndio jina ambalo nalotumia.
Mitandao gani na gani?
YouTube utanipata kwenye Prince Dau Mix 257, Facebook ni hivyo hivyo, Instagram ni hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho kwa kumalizia unaweza ukakizungumza kwa watu? Kitu ambacho sijakuuliza labda.
Kitu ninachoweza kuzungumzia kwa huyu muda chenye mimi huwa nazungumza mara nyingi kwenye interview ninazofanya mara nyingi nakuwa nazungumza chenye cha kwanza ni support. Support. Kwa sababu hata leo tuko pamoja mimi na wewe, hii ni support. Ne? Kuja kuwa mimi na wewe kwa huyu muda ni support, ni support iliyonionyesha. Ndio nakwambiaga mtu akikutumia kitu chake lazima umsupport. Umnyime ile like lakini umpatie maneno. E bwana, mdogo wangu mziki ni hivi na hivi, fanya hivi fanya hivi, unaweza au unajitahidi, ila ongezea hivi na hivi, zidisha zoezi, fanya hivi na hivi. Hapo utakuwa umempatia kitu kikubwa chenye kitafanya ana advance mbele.
Okay.
Kikubwa sana. Yani support ndio kitu cha kwanza kikubwa cha kumpatia mtu support. Support usimpatie like, mpe maneno, mshauri, ushauri ndio kitu kikubwa. Yani hapa Burundi kitu chenye tunakosa ni hicho hicho.
Okay.
Support, kusapotiana sisi wasanii.
Okay, shukrani sana kwa muda wako.
Thanks kabisa bro. Thanks kabisa, nakushukuru.
Platform Show. Platform Show.